Maafisa wa polisi eneo la Kenyenya, kaunti ya Kisii, walilazimika kutumia vitoa machozi katika hafla ya kuchangisha fedha kanisani mapema hii leo.
Na mtazamaji, zogo hili lilianza baada ya wanasiasa wa mrengo wa Kenya Kwanza kutofautiana na wenzao wa Azimio, na kama Crispin Otieno anavyotuarifu, kizaazaa hiki kikitatiza ibada katika kanisa hilo la PAG eneo la Etono.
Ilikuwa ni hafla ya kuchangisha fedha katika kanisa la Pentecostal Assemblies of God maeneo ya Etono, Bomachoge Borabu, kaunti ya Kisii. Hafla hiyo ilihudhuriwa na kiranja wa bunge la kitaifa Silvanus Osoro na wabunge kutoka mrengo wa UDA na ODM walifika hapa kwa nia ya kuchangisha fedha kwa zaidi ya makanisa matano. Hafla hiyo ilitibuka mara tatu mbele ya viongozi wa makanisa. Hali ilikuwa mbaya zaidi wakati wafuasi wa mrengo wa UDA walitofautiana na wenzao wa Azimio jukwani, mbunge wa Kitutu Chache Kusini aliposhambulia wenzake wa Kenya Kwanza kuhusiana na utendakazi duni wa serikali. Wabunge kutoka pande pinzani nusura washikane mashati hapa. OCPD wa Kenyenya Gomba Sebe akiwa na kibarua kigumu ya kutuliza hamaki ya wafuasi wa wanasiasa. Kisa hicho kikisababisha wakuu wa kanisa la PAG kuongea kwa hamaki dhidi ya wanasiasa kuleta vurugu kanisani.
Sasa mkikuja kutusaidia, muwe makinifu, very careful to respect our God, hata kama mnatusaidia. Respect our God. We have a way we worship our God. Kwa hivyo leo tunataka tukusanye sadaka hii na tumechukua ibada sasa ni ya kanisa. We want money only. And if you don't want to give us money, please, you are free. Don't worry. Tuko tayari kuwachana pesa zako. Sisi tumuombe Mungu.
We cannot be blessed if we come to church and bring violence, and bring noise. We cannot even hear the word of the Lord.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.